Kukaa nao wale, lakini si quality ya sasa hivi iliyo katika Simba, hana uwezo kukaa nao wachezaji, ni quality kubwa.
Shemeji, leo ndo nimeamini wewe mahakamani ufungwi. Yaani leo ndo nimeamini wewe mahakamani ufungwi.
Kwa hiyo nataka niseme
Yaani wenzenu wanapeleka makombe kwenye mkutano, nyewe mnapeleka wachezaji ambao hata hamjawasajili. Kweli?
Hatujaanza sisi.
Alianza nani?
Wameanza Real Madrid.
Walianzaje?
Wameanza Real Madrid. Anataka awe kwenye nafasi ya pili.
Shemeji, ubingwa wa tano unaenda.
Wala sio shida. Wala sio shida. Ni uzembe tuliofanya watu wa Simba. Kwa sababu ukisema kwamba Yanga anachukua nafasi ya tano Sawa, ubingwa mara ya tano.
ubingwa mara ya tano.
Simba hakuwemo kwenye ligi?
Alikuwemo.
Sasa kwa nini tunamlalamikia mtu ambaye alikuwa anafanya juhudi zake? Paki pembeni yuto, mwezi kuona kama unahatarisha usalama wa basi.
Shemeji, kama ile basi ni 2025 basi aliyekuwa analitumia ana balaa, amelichosha.
Mtu kaleta lori katengeneza na watu wamelikubali.
Lori?
Kuna lori imetolewa yani likaundwa basi likaundwa. Likaundwa basi ukaambia hii ni Scania. Lakini alipiga kelele?
nani Nani hao?
Wanajua wenye lori lao wanalijua. Mbona useme kiatu kama kimeisha wewe? Unaendaje namna hii bana? Mbona unazalisha? Kumbe mfukoni wewe uwezo kukuleta kiatu na unakiona kila siku una. Lakini unampa moyo mtoto. Sasa dukani kununua nani? Kununua kalamu.
Shemeji, tudanganye vizuri hapo. Umesema kwamba Ndio.
Joseph Legasila. Jairut.
Ndio.
Alielewa. Linatoa alamu akiingia mle ndani. Akiwa mgonjwa na malaria linatoa alamu, kuna sehemu ya daktari ya kupima. Angoja kwanza. Huyu niliyekuwa naye kakataa kufungwa na Yanga. Nani mzuri?
Kwa hiyo kipimo cha kocha mzuri asifungwe na Yanga.
Wala kufungwa na Yanga jambo zuri. Tunahitaji process na mpangilio. Yanga wanashinda wenyewe kwa timu yao imekaa miaka mingi. Hata ukienda Yanga naombeni msamaha sana. Mchukie msichukie. Lakini nafasi ya kuiona Yanga inakosa ubingwa mimi sioni kwenye hesabu zangu.
Kwanza umemwomba msamaha nani hapa?
Wote tu mashabiki. Wale wana nyatu nyatu. Watu wanasikia tetezi kwenye mtandao, watu wanasikia tetezi. Hakuna hata mchezaji wa Simba anayekuja pale.
Yaani Chobwedo haji pale au Chobwedo?
Wachezaji wa ndani achana nao. Wachezaji wa ndani tuna.
Kwa taarifa ya kwanza kabla tujaenda mbali, yule kocha aliyekuwa anamkubali sana Yanga amemalizana naye, Fadlu Davids anaenda Ujangwani na huenda akamaliza hizi mechi tano zilizobaki hizi.
Uwezo wake mdogo.
Leo
uwezo wake mdogo, hawezi kumzidi Steven Barker.
Ngoja semeje. Leo Fadlu ana uwezo mdogo.
Ana uwezo mdogo.
Au ndo kawaida yako?
Ndio maana anaenda kwenye timu ndogo ambazo lika lake. Lika la Simba ni lika kubwa.
Sasa amefundisha hapa umeenda mpaka
ndio maana baada ya kuona kwanza uwezo wake ambapo tukarudi South Africa kuangalia CV nyingine umzidi yeye.
Lakini yeye mwenyewe ndo aliwaacha nyie.
Ufanyaje?
Yeye aliwaacha.
Kwa uwezo wake mdogo, angekuwa na uwezo mkubwa tungefika dau. Sisi tulivyoona kwamba uwezo mdogo na kuna mtu ambaye tunaweza kupata mwenye CV kubwa, tukamruhusu akaondoka.
Anaenda Jangwani.
Hatuna shida.
Hizi mechi zilizobaki Utamuona kasimama hapa.
hatuna shida. Kwani Yanga wanashinda kwa sababu ya mwalimu?
Kwa nini?
Basi utakuwa mpira, utakuwa sio mpira tena, Utakuwa sio mpira tena, unahitaji process na mpangilio.
Wanashinda kwa sababu gani?
Yanga wanashinda wenyewe kwa timu yao imekaa miaka mingi. Hata ukienda Yanga inashinda mechi zote zilizobaki.
Yaani pale nikisimama pale na nani yangu nikapanga panga.
Ila sasa Yanga ilivyo mechi tano zilizobaki, nipewe mimi kuwa mwalimu wa Yanga, Yanga anakuwa bingwa.
Kweli?
Da.
Hizo tano zilizobaki.
Yaani naona mwanzo ukaa kwenye TV unamtegemea Mashujaa wa Azam amzuie Yanga. Kama watu wenyewe wakina Shimwiki wanasema msitegemee siku izuia Yanga eti nyinyi mpate ubingwa.
Wewe hujamuelewa vizuri. Alisema hivi, ninyi wenyewe mmeshindwa kuwasimamisha, mnatutumaje sisi?
Ndio maana nasema Mimi mechi zilizobaki siwezi kukaa kwenye TV eti nasema leo Yanga leo anafungwa, leo Yanga anatoa suluhu.
Mnategemeaje sisi?
Mimi akili sina.
Oh, si wivu tu.
Mimi sina, nina sina. Yaani kile kitu nasema kwa sababu kwanza najua Yanga wacheze wanane na Azam, Yanga anashinda.
Mbona umekimbilia kwa Azam? Mbona mbali?
Timu ambayo ni mbovu kabisa kwa Yanga, Yanga yaani asipofanya hata mazoezi kwenda kuchukua pointi tatu ni kwa Azam.
Kweli?
Wewe hutaki hiyo?
Yaani shemeji na wewe umeanza uongo. Ile Yanga anakufa chuma tatu umeisahau taifa pale.
Ya mwaka gani?
Juzi.
Alifungwa Yanga?
Tatu.
Na Azam.
Azam wewe. Pale taifa.
Mwaka gani?
Juzi. Msimu juzi.
Mwambie mechi ya kesho amfunge tena. Hata goli la kuotea hapati. Azam goli la kuotea kwa Nani Azam?
kiwango chao kidogo. Azam kiwango chao kidogo.
Ndio maana nasema mimi usiwezi kukaa kwenye TV nasema leo Azam eti anashinda kwa Yanga, nikae niwahi mapema nile mapema. Eti nijiandae nikaangalie mechi hiyo. Si bora niwahi ya Mashujaa.
Ngoja, sijakuelewa shemeji.
Bora niwahi hata Mashujaa kidogo.
Unazungumza kama mtu ambaye unaumizwa na Yanga kushinda au unazungumza
No, mimi siumizwi na Yanga. Kwanza Yanga ana mambo mawili kila siku naambieni. Yanga hawezi kukosa ubingwa.
Lakini mbona kama harakati zao kama za kumzuia asipate?
Ni ligi ndio. Sasa hebu jaribu kuniambia. Yanga kwanza ana bahati moja. Kuna timu zingine anakutana nazo nafasi ya nne hazitaki. Haitaki nafasi ya nne kabisa hata kusogea. Kwani Yanga asiwe bingwa?
Wewe ukutana nazo hizo?
Nani?
Wewe hapa.
Au kutani nazo?
Mimi hata sikiliza, hata mimi nikizipata nanufaika nazo.
Au zinacheza ligi tofauti na
Kwa sababu nafasi ya nne haitaki.
Sawa,
Kuna timu zingine sasa hivi kazi yake tunakuwa tunazijua, kisha jua kichungulia chini, mimi hata nikifungwa hizi mimi sishuki daraja. Na mimi siwezi kuwakilisha kila ubingwa wala shirikisho. Natoa damu ya nini?
Damu.
Damu anatoa nini?
Damu tena damu.
Kwa mfano kama Mashujaa anaenda wapi?
Mashujaa. Wanataka kuiwakilisha taifa ujue.
Kufanyaje?
Champions League, shirikisho ndio malengo yao.
Ana pointi ngapi yule kweli?
Yule anashiriki yule shemeji.
Ana 20 ngapi?
20 kweli? Mashujaa ana 20 shemeji.
Ana ngapi?
Ana kama
Mimi bana naombeni msamaha sana.
Wakina nani?
Mchukie msichukie, lakini nafasi ya kuiona Yanga inakosa ubingwa mimi sioni kwenye hesabu zangu.
Ngoja, kwanza umemwomba msamaha nani hapa?
Wote tu mashabiki wote ambao wenye unajua uzuri mtazamo wa mpira huwa ufanane. Mtazamo wa mpira ukifanana mpira unakuwa haupo. Kwa kila mtu anakuwa na mtazamo wake.
Ndio.
Unanielewa? Lakini kwa mtazamo wangu ninavyojaribu kuangalia, sioni mahala popote Yanga anakosa ubingwa. Mimi sioni mahala popote.
Yaani kwa nini? Yaani
Ana pointi 2 mkononi. Ana magoli mengi. Timu anazokutana nazo hata moja inaonishawishi kwamba inaweza kaleta upinzani. Eti watu wanasema na JKT. JKT katoa kodi za Simba kufungwa pale kwenye uwanja wa kwao wenyewe. Leo ashindwe kwenda kupata kodi za kumfunga JKT. Ana mashabiki wenyewe, ana mashabiki watatu. Kama Yanga anaweza akapurushwa kwenye mashabiki mamilioni kwa mamilioni. Leo kwa hiyo una hata shabiki unapurushikaje?
Mbona kama ubingwa wenyewe shemeji kama unaukunjia?
Mimi si mtu wa mpira, naona kwamba vigezo nikiviangalia vigezo vya mimi kusababisha nipate sivioni.
Mtu wa mpira So kweli. Wache mpira dakika 90 ndio mnasemaga nyie?
Uchezwe.
Matokeo matatu. Kusare, kufungwa, kushinda.
Unajua kuna kitu kimoja kizuri sana.
Kipi?
Unaponadi sera zako, umeshika fomu ya uchaguzi, uwe na vitu vya kusema.
Sawa. Sawa. Nakusikiliza.
Watu tayari washaanza kupopolewa, kuhoji uwanja tu. Sawa.
Nani kapopolewa kwanza?
Sikiliza sasa. Leo mtu akasimame ubingwa kwa Simba anasema ninagombea uongozi Yanga. Anakusikiliza na hivi Yanga unawajua ni wewe?
Mbona semeji nyie kwenye mkutano wenu mliingia bila
muundo wa Yanga na wa Simba tofauti bana.
Mliingia kwenye mkutano bila hata ubingwa.
Muundo wa Simba na wa Yanga ni tofauti. Yanga Mswahili.
Shemeji, yani nimekumbuka, yani wenzenu wanapeleka makombe kwenye mkutano, nyewe mnapeleka wachezaji ambao hata hamjawasajili. Kweli?
Hatujaanza sisi.
Alianza nani?
Wameanza Real Madrid.
Walianzaje?
Wameanza Real Madrid.
Tueleweshe walianzaje?
Waisha kumtangaza Deco bila kumsajili kutoka Ureno. Wakapelekwa kwenye mkutano na rais wa Real Madrid na wakumsajili. Kwa hiyo vitu kwenye mpira ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo hata nyewe wenyewe kuwapeleka wachezaji ambao
Ni kawaida tu, ni kawaida tu.
Gudi kabisa.
Hivi kupata wewe ushindi ni jambo dogo?
Ushindi gani tena?
Hivi kupata ushindi kwenye kugombea chochote ni jambo rahisi?
Hapa sasa hivi mbona hamumtaji sasa hivi?
Nani sasa?
Nani?
Hatushamaliza hilo. Hilo likishapita, limepita, mnakuja na mambo mapya.
Nasikia mmejipanga kama mkikosa ubingwa mumrudie tena.
Ubingwa. Mimi Simba ubingwa anaweza amepata ubingwa mkubwa barani nani Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni bingwa. Hilo mimi sina mashaka. CRDB Simba bingwa. Kwa sababu bingwa mkubwa kabisa Tanzania ni CRDB, lakini tusiende kote huko.
CRDB wapi?
Mimi CRDB nachukua ule ubingwa. Wala sina mashaka nao kabisa.
Shemeji, hebu nieleweshe basi.
Huko kwenye federation.
Ubingwa mkubwa CRDB leo.
Ubingwa mkubwa kabisa ni Muungano.
Ndio hiyo mbona unasemaga kila siku.
Sasa mimi sasa beba wa kwako wa NBC nenda Zanzibar kama nitakupigia paredi.
Yaani Muungano
Wanakujua?
Shemeji, mbona unapenda kunichanganya lakini?
Ubingwa mkubwa kabisa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kombe la Muungano. Mimi nikienda Zanzibar watu wanapiga paredi, nikirudi huko wanapiga paredi. Ni labda kwa kiburi chako tu.
Kombe
Sasa wewe beba hiki cha kwako cha NBC nenda Zanzibar.
Lina mechi hizi 4 tu bingwa.
Alafu milioni ngapi sasa? Milioni ngapi?
Milioni 150.
Sasa ndogo kaka, mechi mbili. Hapo tunahangaika na kuna madeni ya ubingwa uliopita miaka iliyopita, Yanga iliyopita, sio kama hata hela alishawahi kupewa milioni 500 hiyo. Lakini unapewa cash, unamaliza tu pia unapewa kombe na cheki mkononi. Ubingwa mkubwa ule.
Wa Muungano leo ubingwa wa Muungano mkubwa.
Lakini mimi na uhakika Yanga ajivunje, asijivunje kwenye CRDB. Ule ni wa kwangu, mimi sina shaka nalo yule.
Yaani ushauana na mtu.
Mimi sina mashaka na huku, sina. Lakini huko NBC huko mimi siwezi kukimbia sasa hivi mechi zangu zimekuwa nikimbia kwenye TV nikamwangalia Yanga leo anapoteza. Hiyo Mungu
Mbona useme angalie Simba anapoteza? Haiwezekani pia.
Haiwezekani kwa sababu Simba sina anataka awe kwenye nafasi ya pili.
Shemeji, ubingwa wa 5 unaenda.
Wala sio shida.
Kimbia hivyo kuondoka.
Wala sio shida. Ni uzembe tuliofanya watu wa Simba wa kufikia hali hii tuliyokuwa nayo.
Uzembe gani shemeji?
Sasa kama Kwenye ligi tunakuwa tupo mpaka tumlalamikia Yanga anachukua nafasi ya tano.
Sasa hapo ndo unatakiwa ujiulize wewe.
Kwa sababu ukisema kwamba Yanga anachukua nafasi ya tano Sawa, ubingwa mara ya tano.
ubingwa mara ya tano.
Simba hakuwemo kwenye ligi?
Alikuwemo.
Sasa kwa nini tunamlalamikia mtu ambaye alikuwa anafanya juhudi zake?
Kwa hiyo zile juhudi za Yanga.
Ile juhudi za Yanga za kupata sisi kwa tumekuwa hafifu asikutimia. Kwa sababu kwa tunataka ubingwa, Yanga kaharibu mara tatu kwenye ligi hii. Lakini hatukuwa na mwendelezo mzuri tukamwachia Yanga mpaka hapa alipofikia.
Fadlu Jangwani msimu ujao.
Yule mimi antishi yule mwalimu wa kawaida Steve Barker ndo mwalimu bora katika Simba. Kaja miezi 6 kabadilisha timu, na kama angewahi sisi tulikuwa tunakwenda group stage.
Wewe shemeji ndio ulisema kwamba Simba hii ashukuriwe Fadlu Davids au sio wewe?
Kwa type ya wachezaji aliokuwa nao ilikuwa lika lake David Davis kukaa nao wale, lakini si quality ya sasa hivi iliyo katika Simba, hana uwezo kukaa nao wachezaji, ni quality kubwa.
Shemeji, leo ndo nimeamini wewe mahakamani ufungwi. Yaani leo ndo nimeamini wewe mahakamani ufungwi.
Kwa hiyo nataka niseme mwalimu David mwalimu mzuri.
Sema hivyo. Ile wewe mahakamani
na Steve Barker atakuwa nani?
Mzuri zaidi.
Basi mimi ndo mzuri zaidi. Kama wao wanamchukua wamemwona mzuri wao wachukue, lakini wa kwangu ndo mzuri zaidi. Kwanza moja ndiye imesema kuna vitu amenipa advertise kubwa sana. Huyo unayemsema kafungwa na Yanga.
Fadlu Davids Sawa.
Huyu niliyekuwa naye kakataa kufungwa na Yanga. Nani mzuri?
Kwa hiyo kipimo cha kocha mzuri asifungwe na Yanga.
Wala kufungwa na Yanga ni jambo zuri. Shemeji.
Ubaya wake uko wapi? Si mechi za kawaida kama Si kama zingine
za kufanyaje? tumechoka kukaa kwenye mabango. Sasa hivi usikii jina mai wangu. Sasa hivi usitaki useme sisi kuna shida gani. Wote kimya wanaendelea na mambo. Sasa hivi wao ugomvi wao basi la Simba, ugomvi wao uwanja wao kujenga basi. Lakini habari ya Simba sio kocha wachezaji. Hayupo mtu yoyote wa Yanga anayezungumza katika hali hiyo.
Wao wanazungumza kwamba hivi kweli Irizar anatumia belt. Belt. Hichi ta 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 ta. Au ile naona sio hizo yenyewe.
Sasa si maneno ya mkosaji. Si ushasoma shule sungura tafuta ndizi anakosa anasema hizi zitaki mbichi hizi. Wakati zimeiva. Haya ni maneno ya kukosaje. Inapofikia sasa hivi swala tukizungumza swala la basi la wachezaji. Ile basi kwanza lina sifa nyingi ambazo hapa sisi Afrika Mashariki na Kati, labda South Africa tukienda nenda kwenda kusearch. Lakini kwa hapa kwa sababu mchezaji yoyote alielewa linatoa alamu akiingia mle ndani. Akiwa mgonjwa na malaria linatoa alamu, kuna sehemu ya daktari ya kupima. Angoja kwanza. Alafu habari zingine mpya ambazo nataka kukupa leo, Simba anatoka Bunju kuelekea Benjamin Mkapa, unatakiwa kodi Costa. Simba kienda Eliza yake ile, wewe unatakiwa kodi Costa, ni marufuku kwenda kupaka karibu na Eliza wewe na Yuto mnaweza ukaleta balaa. Ni Yuto Eliza imepaki pale basi la kisasa 2025, alafu ujupaki pembeni Yuto, mwezi kuona kama unahatarisha usalama wa basi.
Kama ile basi ni 2025 basi aliyekuwa analitumia ana balaa, amelichosha.
Hayo ni maneno yenu mnatengeneza barabarani, lakini gari mwaka 2025 haiwezi kwenye hali unaozungumza hiyo. Basi la kisasa lina sasa hivi wachezaji wa Simba ukiingia kwenye ile basi pako msitue bado umeshafika Benjamin shuka, kwa sababu kila mmoja kwenye city kuna TV. Anavuta kiti analaza.
Nyumbani kwetu zinayo.
Sasa tuangalie basi za wenzetu hapa zipo. Mabasi ya kwenda mikoani hapa. Basi za wenzetu hiyo facilities hizo zipo. Zipo.
Hapa najua unawazungumzia nani?
Ndio maana nasema hata Azam mwenyewe bila kija paki pembeni asogee mbali. Hata simu kubwa za tofauti. Kuna iPhone leo ngapi? 17 sio ngapi? Imeanza ngapi? Bibi akitoka na mtu ile 007 ile iPhone Ile ya mwanzo kabisa unaanza nayo.
7.
Alafu na mtu wa 17 inakuwaje?
Bali.
Ndio kama ile basi la Simba inavyokuwa.
Mnalitetea lile.
So na tajiri kakasirika sana, anasema nataka sasa nafanya balaa lingine kwamba Simba wana jezi tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kaleta kwanza nyekundu.
Jezi ya kwanza.
Jezi ya kwanza nyekundu. Simba kama ivaa jezi nyekundu anatoka na basi jekundu. Analeta jeupe. Wakipiga Simba kama anakwenda kuvaa jezi nyeupe anaingia kwenye basi Eliza nyeupe. Kama ni ya blue, Simba akivaa jezi ya blue tu anatoka na Eliza ya blue.
Hapa kuna Eliza tatu.
Analeta tatu, sasa analeta moja mbili zinakuja. Amesema nataka sitaki mchezo wa namna hiyo. Yaani tunakwenda kwa pair.
Kama nyeupe nyeupe.
Nyeupe, blue nyeupe. Yaani ndio Simba atakuwa anatoka kwa fashion ya namna hiyo. Joseph Rwegasira sio mchezo, wewe sikia. Watu wanapiga kelele kwa sababu hawajui muhimu. Lakini mimi nataka nilizungumze mimi hili. Baada ya marehemu Mtema kufariki, tulichukua muda mrefu tukamchukua tukampata nani? Hans Poppe. Wewe Mtema nikimzungumza mjui ujaja mjini. Mpogolo mmoja alikuwa katibu wa klabu ya Simba. Ndio tulikwenda naye 90 katika 93 kwenye ubingwa wa nani? Wa shirikisho kwa mara ya kwanza.
Hiyo kweli mjini sikuwepo.
Ukuwepo. 93 ujaja.
Sawa.
Tumekuja kumchukua marehemu Hans Poppe, Mungu katuletea. Sio umeelewa?
Ameona mambo aliyoyafanya. Lakini Mungu tena akasema siwezi kuwasahau sana watu wa Simba na waleteni mtu mwingine, ndo kaja Joseph Legasilo Jayrutty. Ile mtu ni habari nyingine, sikia tu brother.
Acha.
Yule akisahau kalamu Bukoba na ndege hapa akijipiga hivi ana anaambia ndege rudi. Nikachukua kalamu. Sio aende dukani kununua nani? Kununua kalamu.
Shemeji, tudanganye vizuri hapo. Umesema kwamba ndio.
Joseph Legasila Jayrutty.
Ndio.
Akisahau kalamu yake Bukoba.
Ndio.
Akafika airport Dar es Salaam. Sasa na ndege yake anamwambia rubani, nimesahau kalamu, turudi.
Ndege inarudi
Inarudi Bukoba kurudia kalamu, anachukua kalamu ndio ndege anarudi Dar es Salaam. Sasa mtu akuchezea huyo.
Yaani siwezi nikwambia utuongopee na umetuongopea kweli.
Watu wengine wanakuwa wanaleta propaganda. Kwanza mimi nimuombe tu kwamba nimuombe mtani wangu, mwenyekiti wangu wa klabu ya Simba, ikimpendeza baada ya yeye tumpe mwenyekiti ili tumpe nafasi pana zaidi ya kuweza kufanya mambo makubwa ndani ya klabu ya Simba. Brother, jaribu kufikiria. Mimi nashindwa kule kelele zinatoka wapi? Nikuulize swali moja.
Sawa.
Yule ni mzabuni wa jezi.
Ndio.
Lakini kwa mapenzi yake makubwa yeye mwenyewe hajaambiwa na Simba Sports Club kwamba tununulie basi. Simba haikutamka maneno hayo wakati wanaingia kwenye mikataba yao.
Ndio.
Na wala kwenye uwanja kujenga.
Haikumbana.
Simba haikumlazimisha kwamba tununulie basi, tujengee uwanja. Na hii bonus ya bilioni kutoa haijamwambia Simba Sports Club. Yaani mapenzi yake yeye. Hivi shemeji leo kama ukaniambia nimekuletea jogoo afu nikwambia jogoo wako anasotoka simtaki huyu, mimi nitakuwa na akili timamu?
Ah, utakuwa hauna akili timamu.
Sasa mtu mapenzi yake analeta, anakwenda analeta basi mwenyewe. Tena nataka aenda mpaka mbali zaidi, anataka kuleta ziwe tatu. Sasa mtu wa kawaida wewe.
Hii taarifa.
Sasa leo unaanza kusema basi lile hatutaki, nataka ndio. Wewe zawadi unaweza kaihoji. Mapenzi ya mtu. Klabu ya Simba haijamwambia kwenye mkataba, hakuna mkataba unaosema Jayrutty lazima ununue basi la milioni kadhaa katika Simba katika mkataba huu. Makubaliano yalikuwepo?
Hakuwepo.
Yaani mapenzi yake anafanya.
Shemeji, ngoja nikuulize. Hii taarifa ya basi ziko tatu, iliza tatu za rangi ya jezi zenu. Wewe umeipata wapi? Mbona watu wote hapa wamesikia kwako? Wewe umepata wapi?
Mimi ni shabiki mkubwa katika ndani ya Simba Sports Club. Alafu pia juu ya Ruti mimi nina watu ambao wako karibu naye ambao mimi ndio rafiki zangu.
Yaani shemeji bado hujanijibu.
Sijajibu.
Unamaanisha hao wengine sio mashabiki wako?
Inawezekana wakawa mbali, wako mbali na Jayrutty.
Wewe uko naye karibu hapa.
Hivi watoto tuko karibu na Samia? Lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapana.
Kila mtu anamfikia?
Hapana.
Lakini kuna watu ambao wanapata habari kutoka kwa amiri jeshi kwa sababu watu wako karibu, si ndio?
Ndio.
Ndio mimi ninapofanya kwa Jayrutty. Nina watu wa karibu yake zaidi ambao mimi nakunywa nao chai, nacheza nao,
Ndio amekwambia basi zinakuja tatu, iliza tatu za Simba.
Kapigiwa simu mezani tunagonga chai.
Sawa shemeji, nilikuwa nakwambiaje? Kagera Sugar na Geita Gold wamerudi ligi kuu jana.
Kagera kwanza nimshukuru sana mwalimu wangu na nilijua Kagera itapanda na nilikueleza mapema kuhusu habari za Juma Kaseja.
Mpenda Ndio.
Kwamba kuishusha Kagera Sugar, viongozi wenyewe ndio walisababisha ishuke Kagera Sugar.
Kwa nini?
Walihitilafiana na Juma Kaseja, na Juma Kaseja aliwaeleza kwamba ili tuweze kubaki kwenye ligi kuna moja mbili tatu ya kufanya. Sasa wale watu wakasema huyu kaji bwana jifanya, si unajua tena, wakaenda kwa Baisa kwenda kutengeneza maneno. Akamwambia sasa mimi naondoka zangu kwanza kidogo. Lakini baada ya kuondoka, baadaye wamekwenda kukaa, walivyoteremka mkabidhi na aliahidi napanda. Haijapanda.
Imepanda.
Habari nafasi tano zilizobaki, mechi Zanzibar na Azam. Zanzibar tunapeleka Yanga na tunakwenda kupiga Zanzibar.
Sema.
Yanga si ndio mwenyeji ile mechi na Azam? Kaihamisha Mwanza.
Aina ipi?
NBC, NBC.
Ile CRDB ile ya Mwanza, CRDB ile.
Ipi?
Ile ya Mwanza? Ile CRDB ile.
Ndio tunapeleka Zanzibar.
Ile ilikuwa CRDB.
Hii ya NBC tunapiga wapi ya mwisho?
Hiyo. Hata stesheni fresh tu. Yanga anashinda.
Mimi naogopa wewe wale.
Unaogopa Yanga?
Mimi wase ni Yanga naogopa sana. Kwenye vita namna hii.
Wana balaa.
Yanga ni hatari. Brother, tunakwenda kwenye Yanga anakwenda kwenye uchaguzi.
Yaani shemeji.
Uwanja ni poli bado, mtu kaenda kupiga selfie hivi jamani. Mawe mbona sione hata kifusi sione, naona kenge tu anaruka. Kapopolewa mawe huyo dada mpaka sasa hivi ana kazi na my friends wa Yanga. Hata kata kumuona. Sasa leo Yanga kose ubingwa anakwenda kuzungumza nini Engineer Hersi na Arafati kwenye uchaguzi kwa wajumbe? Unaomba nini ubingwa huko Simba?
Yaani shemeji, wewe unafikiri nani anaweza kachukua vile viti? Hata kama ukichukua ubingwa nani anachukua vile viti?
Wewe uko mbali na Yanga, sisi tunajua.
Ah, yuwapo eh.
Wewe uko mbali sana Yanga. Hiyo vita iliyokuwepo kwa engineer ni kubwa. Hivyo Yanga unawajua?
Anawafahamu kwa mbali, sio leo
Kwa mbali wale. Wewe unajua tu kwa Jangwani. Mikakati yao ni mikubwa sana. Mimi shemeji, mtanisamee.
Kuona wazo kwamba Yanga anakosa ubingwa, mimi nitakuwa Toma Mpaka ona.
Mpaka ona. Nakubali shemeji.
Ukipatikana ubingwa Simba nitashangilia kwa sababu mimi ni mwana Simba, lakini kiangalia dalili, unajua hata watoto wakati mwingine unaweza ukaamka ukamwambia, "Ah, mbona useme kiatu kama kimeisha wewe?
Yani,
Unaendaje namna hii bana? Mbona unazalisha? Kumbe mfukoni wewe uwezo kukuleta kiatu na unakiona kila siku una. Lakini unampa moyo mtoto. Asikilize tabia mimi siipendi siku nyingine. Wewe unasema mapema tatizo yako.
Shemeji, style nimeipenda.
Ukipapachua jioni unampeleka unaambia una tabia mimi siipendi. Nikuta mimi njiani mimi sitaki. Mimi si unaona niko smart. Unakuwa na ushawishi lakini unajua ile jambo ni gumu sina.
Shemeji, hii style nimeipenda.
Unaipenda?
Hii nimeipenda hii.
Ah, ndo utakuwa na umri kama wa kwangu wa kikubwa. Utajua tu hekima ya kuishi na watu.
Yaani, kama unaikataa, alafu kumbe mfukoni kwenyewe una kitu.
Una kitu unafanyaje?
Nimeipenda.
Ndio kama hiyo ubingwa tunautaka lakini mazingira yake ni magumu. Sasa unasemaje? Mazingira magumu ya kupata ubingwa mwaka huu.
Ah, shemeji,
Na ubingwa mwaka huu yoyote atakaopata ni mtamu msama, kwa sababu ni ubingwa mgumu kuliko ligi zote nne tulizocheza nyuma.
Zile 10 walizosema zitakuwa zimebaki 5 eh?
Ni mechi.
Yaani kusema walivyosema watachukua ubingwa mara 10 mfululizo, zitakuwa zimebaki 5.
Ah, ile hii mwisho.
Hii mwisho.
Hii mwisho hawezi tena kusema.
Ulisema hivi.
Mfano si nikwambia, sisi tumechelewa kutengeneza timu. Beka angekuja mapema akapoint watu wa maana kama safari hii, kwa sababu Simba inaokuja mwakani nikiangalia sijui kuna timu zilikuwa zinaleta uzuru.
Uzuru ndo nini?
Yaani uzuru bana.
Zinaomba Mimi sitakuwepo.
Mimi sitakuwepo, sogezeni mbele Simba namna gani? Ratiba anakuja mtu mwingine mwisho wa siku
Ikija hili swala kuzungumzia Simba inayokuja. Kuna mtu kama anawapikeni hivi kuambia.
No, Simba yenyewe watu wenyewe wamesha kama tunavyosema kwamba tulikosa mtu kama Jayrutty Joseph Rwegasira ndani ya Simba baada ya marehemu Hans Poppe kuondoka, tulibaki hapa hatuna mtu wa karibu wa kuweza kumwambia jambo likaenda. Bwana, kuna mchezaji yuko sehemu fulani. Na ndio maana jaribu kuiangalia Yanga, Yanga atarudi kwenye hali yake. Hii hata Yanga nisamee. Yanga uwezo wa kutafuta wachezaji kama wao hawana.
Kwa nini?
Yanga ni kipanga.
Kipanga?
Kipanga unamjua? Kuna ndege mmoja anaitwa Kipanga.
Yule anabeba vifaranga yule.
Yeye anabeba anapitia vifaranga. Kwa hiyo akiona mnazozana zozana, mna simu zimekuwa nyingi anapitia. Ndio Yanga ikatengenezwa. Lakini sasa hivi waliokuja magoli na huyu Jayrutty na nini, wale wana nyatu nyatu. Hao watu wanasikia tetezi kwenye mtandao, watu wanasikia tetezi. Hakuna hata mchezaji wa Simba anayekuja pale.
Yaani Chobwedo haji pale au Chobwedo,
Wachezaji wa ndani achana nao. Wachezaji wa ndani si unaokota tu. Wachezaji wa ndani sina shida nao.
Hakuna namna.
Wala hamna namna. Yoyote yule unachukua tu. Unanielewa? Nazungumza wale wa maana ambao wa kuanzia dola 300,000, dola 400,000. Simba sasa hivi anakwenda nazungumza, nazungumza wewe na ukimaliza anakuambia saini hapa mzigo wako au tunakusubiri Dar es Salaam. Sisi tulikuwa tuna quality player wa kuweza kukabiliana na wachezaji quality wa Yanga, tulikuwa tuna. Lakini tulikuwa tunashindwa kusema kipindi kile kwa sababu tulikuwa tunajua ndio mwanao uliokuwa nao. Kuna msemo mmoja anasema jinga lako, unajua?
Jinga lako huwa unasema.
Hata kama toto linakaa hivi lakini ukitoka ni wa kwako na mtu akimpiga kofi ngumi zinalika, si mwanao bana?
Ndio kwako.
Wewe unasemaje? Kwa hiyo sasa hatuwezi kusema tulikuwa tunapitia kwamba ni timu yetu tulikuwa nayo, lakini quality sasa ndio hapo. Kwanza mfano mtu anataka umesikia wanaita Mai. Mai anatembea na mwiko utamuhitaji tena.
Yaani shemeji, nikikumbuka ulikuwa unamsifia Joshua Mutale Bodo.
Mtu chake jinga lako. Jinga?
Umetoka mbali.
Jinga lako tumetoka mbali sana. Ndio maisha yanapokwenda. Sasa mimi shemeji nikukataa wakati wewe ni ndugu yangu nikukataa tu kwa sababu gani?
Fabrice Ngoma.
Mama Akabi. Yaani ile mpaka umpasie ndio uone pasi zake, timu function. Yaani timu kama ina perform utamuona Ngoma leo kawaka, lakini mwambie tukakabe. Wewe striker nani yule mkongo yule ndio striker wetu. Kwa sababu striker wa mwisho alikuwa John Bocco na Kagere.
Ndio.
Striker wa mwisho.
Fred Michael.
Funga funga ndio mwisho. Ndio mtu wa mwisho.
Mlishasajili mpaka mzungu.
Leta mzungu.
Umetoka mbali.
Tumetoka mbali sana. Lakini pamoja na yote hayo nilikuwa katika kutengeneza timu, mwisho siku hatimaye Hii hapa ndio imekuja hii hapa.
Hii hapa. Acrobatic ndogo kubwa.
Mimi nakwambia tunakokwenda kwenye dirisha kubwa, Yanga anaweza kaomba uzuru.
Yaani Yanga akaomba siku.
Bana jamani, sogezeni mbele kidogo. Kuna moja mbili ni Huyu huyu.
Yanga wa Jangwani au kuna Yanga mwingine?
Si quality, si quality. Mimi nilikuwa sina quality, ndio maana nilikuwa nakwambia nilikuwa nahangaika. Quality ilikuwa sina. Sasa ujaribu kuangalia. Safari hii tutafute hela mapema ya jezi eh.
Ya jezi.
Nasikia tayari isha designiwa, nasikia safari hii hapa itakuwa kama ni copy. Inakuja moto mkubwa. Unapandaje kwenye Isla una jezi ya maana? Alafu tutafanyia survey Dar es Salaam, tutatembea nalo.
Gari.
Sasa la hiyo rafiki yangu huko kama kipimo, kama na malaria nitajulikana mle mle. Kama nakohoa ala mwitalia mle mle. Ile basi sio mchezo brother.
Kama umelewa yani linapiga kelele mpaka ukipima ukipita ajulikane kalewa nani, kalewa nani ndani ya basi.
Sawa shemeji. Tumalize maana leo umetujaza.
itakuwa inafikia Simba Simba wakati anatoka Bunju anaelekea huko. Yuto mwezi kupeleka tena. Lazima Costa ataona tu mtu kazidiwa.
Tafuteni basi na nyumba yenu, njia yenu peke yenu. Mwe mnapita peke yenu, yani gari la Irizar Simba linapita gari.
Si linaruhusiwa kupita mwendo kasi? Ile mwendo inapita mwendo kasi haipiti kwenye lami. Yeye ina kibali maalum ile blaza.
Iliza hiyo.
Iliza inapita pale barabara nyingine. Blaza, sayari nyingine ile. Sisi tuko sayari nyingine. Yaani kwa vitu kama vile mimi nafurahia, lakini pia siwezi kuvishangaa kwa ndani ya Simba kwa sababu hata ukiangalia viatu vya wachezaji wa Simba, jezi ya Simba hazifanani na timu yoyote hapa nchini.
Costi
Tangu zamani mimi alikuwa nizidi mtu mmoja, ana timu moja inaitwa Malindi Zanzibar, ndio alikuwa anajaribu na Simo Simba ndio alikuwa anajaribu kushindana na mimi. Lakini tukiangalia ni ukoo mmoja.
Ni ukoo mmoja.
Siwezi lakini waliobaki wote wanalonya lonya nikisimama mimi na jezi yangu. Tangu Kaline.
Jezi za nani Costi na wewe si kama mnafanana.
Rangi, lakini sio quality. Kaishike Quality kaishike hivi uangalie.
Quality. Yani quality, sio rangi.
Quality, sio rangi. Rangi unaweza kufananisha, rangi nyingi zitakuwa zinafanana, lakini ule ubora wa quality wa ile jezi ile yenyewe. Sio unaona kwetu ukimuliki inapiga alarm. Ting, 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 ting. Kwamba OG, OG inakwambia OG. Hakuna jezi tangu tupate uhuru ya kumulika na kinga. Na sasa hivi ndio imerudi sokoni upya. Kwa sababu ya Libas Gay, Aula, Clatous Chama, Ino Luemba Na Elie Mpanzu, si mchezaji wangu nasemaje sasa?
Mpanzu pale mbele.
Umtaki?
Mimi sijasema simtaki, ila ulisema bora aende akapumzike Yanga arudi.
Sasa huwezi kuwa namtakia maisha mema.
Au unamtakia mema?
Namtakia mema. Mtu ukipata likizo ukirudi akili inakuwa timamu, unafanya kazi yako vizuri.
Wakati leo unaaga mwage Shadrack Boka.
Sasa huko namwachia rafiki yangu kipenzi kabisa Makawila ndo kwake. Unajua mimi sina uhusiano sana na watu wa Yanga, eh? Unajua? Asipaswi kuwazungumzia nani. Kwa hiyo namba 5 nabaki nani?
Nikwambia muage tu, sijasema anaondoka.
Asiwezi, si mamlaka yao sina. Nataka kuuliza.
Au naambia bwana Boka, mimi leo nimemaliza interview.
Yaani kazi yote aliyopiga bado hafai.
Mimi sijasema hivyo.
Anakuja nani? Anakuja nani?
Sijasema hivyo. Nikwambia muage interview tumemaliza.
Nasema siwezi kumwaga kwa sababu mimi sihusiki. Namwachia rafiki yangu kipenzi Makawila. Ila atailainisha vizuri, atawaeleza wanayanga wenzake kama wanaagana, wanafanyaje watajua. Na atatuambia badala yake ni nani.
Sawa.
Au unasemaje ndugu yangu?
Nimekuelewa. Fadlu Davids pale Young African pale.
Ila shemeji, nakuomba kitu kimoja.
Sawa.
Nakuomba sana. Hii ziara basi itapoanza kutambulishwa mkoa wa Dar es Salaam, uje kwa sababu nataka nipige maneno nikiwemo mle ndani.
Mimi sikupeleki, sikupeleki.
Wewe ndio kama mgonjwa ukapata tiba mle ndani.
Mimi nikiingia mle nitakuwa tembei lile.
Mle ni tiba. Kwa sababu kishaingia ndani mle ndani maradhi yako yote anasoma. Kingamuzi na inasoma siti uliyokaa. Maana tatizo hili linatokea siti fulani.
Basi hiyo gari Makawila asipande.
Nani? Mtu wa Yanga atakuja. Lakini
Yaani kwa matatizo tu kama binadamu.
inawezekana naye akataka aone ubora ule. Unajua Makawila Dosa ni watu wa mpira, mawazo yao tunahitaji. Hawezi kulikataa ile basi.
Sawa.
Asina mawazo hayo kwa watu hao. Kwa sababu ni watu wa mpira na wajua. Sasa sana mioyo inawauma.
Sawa.
Mtu kaleta lori katengeneza na watu wamelikubali.
Lori.
Kuna lori imetolewa yani likaundwa basi likaundwa. Likaundwa basi ukaambia hii ni Scania. Lakini nani alipiga kelele?
Nani hao? Nani hao wameundwa lori?
Wanajua wenye lori lao wanalijua lori. Na lipo mpaka leo. Limepaki kwa godown.
Shemeji, taarifa ya mwisho ambayo sitaki uichangie. Nimeona magreda pale Jangwani. Hii usichangie shemeji.
Mimi kuamini kujenga uwanja sina mashaka nalo.
Mimi sijakwambia, mimi nimeona magreda, sijasema uwanja.
Labda kuna pale kuna ujenzi wa aina mbili. Unaweza ukayaona jenga lile mwendo nani daraja la juu la Mama Samia. Usifananishe. Pale ujenzi unaendelea.
Zile mbona mpya?
Kuna daraja la juu linajengwa kutoka Fire kuelekea Magomeni Mapipa pale. Na nguzo zishaanza kusimama kama takriban ukiangalia ziko nguzo kama 10 na sasa hivi. Zinaweka chuto. Kwa hiyo yale maji mafuriko yote afurike tunapita juu tu.
Yaani magreda yako huko, so yako huko.
Ila Samia anatisha lakini pamoja Kaunda sio umeomba sio parking.
Pale Kaunda. Yale mapya kwanza.
Kwani yale makuukuu yaliyoko pale
Yale ni mapya, afu kuna hiha wako pale.
wameshakuja?
Mbona muda?
Ungekuwa mtu yule dada usingempiga mawe, wewe acha uongo. Yule dada kapigwa mawe kakuta hamna chochote, kenge wanaruka tu.
Na katika walompiga mawe Makawila pia alikuwemo.
Makawila hawezi kufanya.
Alikuwemo.
Makawila namsupport yule dada, alitakiwa mpe support kuhoji kwamba mbona hatuoni tangu leo tunaambiwa utaanza mara moja. Lakini pia watu wa Yanga mimi nashindwa kuelewa. Ujenzi ni upembuzi kwanza.
Hata nyumba ukitaka kujenga unanunua kiwanja, lakini utampeleka injinia pale atapima upana, urefu kutoka kwenye kona kukatisha kuja kona hii.
Wanasema siku 18 shemeji zimeshasogea, yani siku hizo wakati wanapima pima wangeona.
Kwanza watu wanakuwa watu wa Yanga wana haraka sana.
Haraka.
Wana haraka kwa sababu hatujatajiwa uwanja una thamani gani. Huwezi kupeleka sehemu site thamani ya ujenzi wa pale haijatamkwa. Wewe unasemaje? Watu wa Yanga wanakuwa na haraka na mafanikio, wawe na subira, wawe baadaye kupata mtu mwenye hela. Uwanja kweli yule atajenga. Namjua mimi Garibu. Karibu kujenga uwanja? Atajenga.
Anajenga.
Hilo mimi sina mashaka nalo hilo.
Kwani nani kasema ajenge?
Sasa unapoambiwa umeona Sio mimi.
Mnasema ajenge.
Mimi na imani Yanga anajenga.
Watu wa Simba mnasema ajengi.
Mawazo ya mpira kifanana, mpira utakuwa upo.
Sawa shemeji, mimi ngoja nikakata.
Tuko pamoja.
Mzee Chembele umeona alivyokuwa anakuangalia?
Nani? Chembele anajua uwanja kujenga utajengwa. Pamoja kwamba nataka tuambie gharama.
Sasa unaanza kutoa makosa makosa.
Makosa nini?
Kuangalia.
Nani? Bwana mimi nimekataa ujenzi.
Hujakataa.
Na uende nikaenda kubeba kama nitakuwa naambiwa kutwa nzima unapata 40,000 kubeba kokota kuzoa ile tope, kwa nini siende? Yaani acha watoto wangu wafe na njaa, kwa nini na kibarua kiko Jangwani kubeba tope? Tutakwenda. Tutafanyaje? Kwa sababu ni mradi unaochukua takriban miaka miwili mitatu.
Yaani shemeji, unajua mimi nilichokuelewa. Yaani kubeba sawa, lakini umezungumzia tope. Ulikuwa unamaanisha nini?
Pale una ujenzi wa aina mbili. Eneo la pale liko aina hii Kuna uwezo ukafika ukapitisha grader tu, ni lazima uzoe tope kwanza.
mbili.
Upate ile ardhi safi, uweke kifusi au upige nguzo uwanja uje juu. Ndio ujenzi wa pale Jangwani.
Sawa.
Wewe ni daraja linapita juu.
Sawa.
Si nguzo. Na yule Mwarabu anaweza kupiga nguzo tukaingilia juu, chini tukaweka tuweke kenge tutaenda.
Yaani wakijenga uwanja.
Ila tutazalilika. Lakini Mwenyezi Mungu angekuwa upande wangu.
Wewe ulikuwa hutaki uwanja pale.
Alikuwa sitaki kwa kweli.
Kweli.
Yaani hata Garibu ningeweza kukutana ningemnongoneza kama wewe si Simba mwenzangu, sasa inakuwaje na hao ndio wanafanyia vitu hivi?
Sio Simba na wewe shemeji. Wewe unaona kali vibaya wewe.
Muite.
Angewanyimeni ubingwa mara tano.
Tuombe Mungu itokee mimi na yeye tukutane naye siku moja hivi.
Wewe ukutane na Garibu.
Alafu sikia atakavyoita.
Wewe ukutane na Garibu.
Ataita kaka.
Ngoja, wewe ukutane na Garibu. Shemeji, ukutane na Garibu wewe.
Sasa bahati nzuri yule bwana mdogo mimi ananiita kaka.
Yule bwana mdogo yule.
Yeye ana hela ndio ni tajiri. Nani?
Yeah.
Kwa sababu nikitaka kumuona namuona. Lakini sina sababu ya kumtafuta kumuona.
Yaani mpaka umtafute kumbe?
Nani?
Mimi nilijua mwana tu ukipiga Ofisini.
Nani? Pale. Namwambia tukutane eneo lingine, tukutane Coco Beach. Na mimi namuhamisha eneo. Sasa najua umuhimu wangu mimi kwake, sasa mimi nitamwambia.
Yaani wewe muhimu kwa Garibu wewe. Wewe shemeji, ngoja mimi nikakate interview.
Kuna unamwona mzee Chembela?
Story.
Mfano sina kupa.
Sawa,
Mimi mtu wa zamani nakupa vitu vya hata. Yaani hili ni darasa nakupa ambayo huwezi kulipata kwingine.
Sawa.
Unamwona mzee? Kuna watu wana nyadhifa kubwa ndani ya serikali lakini wanamheshimu.
Kibuyu mzee Chembela. Naelewa hilo sira sio wewe.
Lakini yeye anaitwa mzee akiwa anakuja sisi anapiga simu. Kwa nini wanamheshimu?
Amfanya naye kazi, wengine alikuwa nao ofisi moja.
Sasa ndo sio hivyo. Kuna watu ambao wanamjua ubora wao tangu zamani, kuna vitu wanaopita mikononi kwake. Kwa unapolizungumzia kwa Garibu wewe utakuja kushangaa. Tuombe Mwenyezi Mungu tukutane na Garibu.
Nilichokuelewa Garibu alipita mikononi mwako. Sawa shemeji. Wewe umesema hivyo?
Utaki?
Sijakataa. Wewe umesema kwamba alipita mikononi mwako. Si ndio?
Atajenga uwanja. Na mimi nitamuomba Mungu. Nikutane naye? Asifanye hilo jambo.
Itakuumiza.
Tutazalilika mno.
Bado shemeji, mbona? Bado.
Unaweza mkaambia mndani atakuwa nguo ya kijani tu na njano.
Dabi hiyo. Yaani dabi wote mmevaa kijani.
Hatutaki rangi nyingine humu.
Zaidi ya kijani.
Tunaruhusu ni wachezaji tu kuvaa jezi, waliobaki wote njano na kijani, tunafanyaje?
Hivi kwa mfano kama ndo Yanga wanaroga dabi mle ndani mnawazuiaje nyinyi? Live live hivi dakika 40 hivi.
Labda kwanza sijui hata kama tutakuwa tunaruhusiwa hata kufanya warm up mule.
Mnaingia kucheza moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Haya shemeji, Ndio maisha yanayokuja.
Wale.
Miezi 18 shughuli imeisha.
Lakini mbona Mungu anakuwa upande wao tu hao? Asikizi dua zangu Mungu.
Dua zako nzipi ambazo hajasikiliza?
Ni eneo hatarishi, serikali iseme haruhusiwi kujengwa.
Hiyo haifiki. Hiyo haifiki.
Ni eneo hatarishi. Kama alivyoambiwa Manji, eneo hatarishi haruhusiwi kujenga. Basi.
Haya sawa.
Kama unataka kufuga kambale, mamba nini unaruhusiwa.
Mamba pale.